Wajue kuwa jukumu la kumlea mtoto ni la baba na mama na jamii kwa ujumla. Tusimwachie mzigo mama. Mama amepewa mzigo, baba yuko kazini. Baba akashapewa likizo kazini, bado anamwachia mama. Tufahamu kuwa hili jukumu letu sote na tuiunge serikali matamko yake yanayotoa kila dakika.
Ameyasema hayo Siti Abasi Ali, mwenyekiti wa Save New Generation na mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake na watoto Zanzibar, wakati alipofanya mahojiano na ZC Habari kipindi hichi ambacho watoto wapo majumbani kwao. Amesema watoto wasiachiwe mama pekee, kwa vile baadhi ya wazee wamepewa likizo ya kutokwenda makazini mwao, hivyo kutumia muda huo kwenye malezi ya familia.
Tukikaa nyumbani na kipindi hichi cha likizo, tuitumie likizo yetu kulea watoto wetu. Tusitumie likizo kwa kulala na kuzunguka, kwa sababu huo uzungukaji wa kiholela ambao hautokuletea benefit nadhani pia sio mzuri. Ukae nyumbani ni kipindi kikubwa cha kukaa na wanao, ukajadiliana nao, ukazungumza nao, sio kipindi cha kuona kuwa bado biasha anatakiwa awalee watoto. Kipindi hichi cha hatari, tunasema kuwa hili janga ni la kimataifa, sio la kitaifa, la kimataifa. Mpaka kitaifa sasa hivi tumeathirika na tunaiona hali halisi ya nchi za wenzetu. Tushukuru kwa kwetu halikuwa la kubwa la kupitilia mipaka. Kwa hivyo tusipokuwa makini, basi bado tutaona watoto wetu wanaathirika. Wanaathirika watoto, lakini watoto hao hao watatuathiri na sisi, kwa sababu wale watoto wanaingia ndani. Kwa hivyo tunawaomba kwa upande wa kina baba wajue kuwa hili janga ni la hatari na wajue kuwa jukumu la kuwalea watoto ni la watu wote. Baba anatakiwa kulea mtoto, mama anatakiwa kulea mtoto. Na si vizuri baba kuwa yumo ndani, lakini anatoka nje, akirudi anamuuliza mama, Ali yuko wapi? Hidaya yuko wapi? Lazima ajue kuwa na yeye anawajibika kujua Ali wapi yupo.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi Juma Aibu Mohamed, ZCTV.